Ukajidhihirishe ndani mwetu, ukitushika mkono Baba, ukitembea nasi, ukituhudumia kila mmoja kati na uwezo wako Baba. Tunakemea hizo njama zote za mwovu shetani na zinazoinuliwa kinyume na mapenzi yako juu ya neno lako, tunakataa na kusambaratisha katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tawala ukatembee nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Nami Baba nikiwa mbele ya wanao Baba, naomba ukanitumie tu kama chombo chako na ukatende kazi yako ndani mwangu, na sifa na utukufu zikurudie. Na tunakushukuru Baba na kuinua, nasema asante maana ni mwaminifu. Kwa zimepita, tumekuwa na jumbe ambazo zimekuwa zikitulenga na kutushauri juu ya majaribu na juu ya vikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini leo hii Yesu anasema nasi kupitia kwa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha upendo wangu cha neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nijitambulishe kwa majina yangu ni Maggie Mwaka wa Kimbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami ni mama wa mahali hapa chini ya mtumishi Charles Ongoro. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo kichwa chake ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tupewe neno kupitia tupate neno kutoka kwa Yohana 3 mlango wa 3 kifungu cha 16. Na neno hili ni neno ambalo tumelizoea, tumekuwa tukilisikia tangu utotoni, na leo hii Baba amependezwa tukapate kutumia hicho kifungu ili tukatuunganishe na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji, soma tu polepole.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili kweli ni neno ambalo linapendeza na tulifundishwa tukalizoea hata tukakosa kujua ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nayo inasema kwa maana jinsi hii. Anaposema kwa maana jinsi hii, anamaanisha kwamba yaani ni jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo halina, liko na upana wake ambalo halina mwisho. Ukuu wake ni uzito, liko na ukuu. Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu. Maana upendo wake ni mkuu, upendo wake ni mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unatoka kutoka kiti chake cha enzi hadi hapa duniani, na hata alipoiumba dunia alipendezwa nayo, akaipamba na vitu tunapozitazama sisi tunaona zina faida kwetu na zingine tunaona hazina faida, lakini kwake yeye alizileta mahali hapa akaipamba na dunia nazo ili azitumie kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa upendo wake akiwa katika kiti chake cha enzi, maana sisi tulipo mwanadamu wa kwanza alipoumbwa akawekwa pale Edeni, alikosea njia na akatoka katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akawa haenendi katika njia inayopendeza Mungu, na katika hayo akatamani aurudie ufalme wa mbingu, lakini akawa anajitafuta njia, anaambiwa hii sio kwa Mungu, inakuwa haipendezi, lakini kwa shetani anaona hii inapendeza. Ndio maana akawa anavinua vitu ambavyo havimpendezi Mungu, anamwekea pale ati ndio njia ya kufikisha wapi uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akaona hii haitoshi, akatuhurumia, ndiposa akamtuma Kristo, akautuma wokovu wake ili uje kwetu sisi utuonyeshe njia ya kurudi katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akamtuma nani? Kristo aje kwetu aturudishe katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 17.
Amen.
Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ila hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yes. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtuma hapa duniani hakuja kutuhukumu, bali alikuja kutuonyesha njia ya kurudi katika ufalme wake. Maana yale watu walikuwa wanatenda, mwingine anaona iko sawa, akiangalia mwenzake anaona haendi sawa, lakini Kristo yeye peke yake akiwa ndani mwetu anatuonyesha njia iliyo ya kweli na yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na katika hayo anaonyesha uthibitisho ama anathibitisha upendo wake katika Yohana wa kwanza 4:10 kuanzia 10 na 11. Wasomaji, Yohana wa kwanza mlango wa 4 kuanzia kifungu cha 10 na 11.
Kitabu ni Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10. Inasema, hili ndilo pendo,
Hili ndilo pendo,
si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika pendo lake, kwa sababu yeye ni pendo, alikuja kwetu ama alitupenda sisi kwanza akiwa pale katika kiti chake cha enzi, kwa sababu ule upendo wake wa kwanza aliotumia katika hali ya kumuumba mwanadamu na kumweka pale, ule upendo wake aliudhihirisha hapa alipomtuma mwanawe. Na kwa kuwa sisi sio sisi tuliompenda kwanza, bali yeye ndiye alitupenda kwanza, na upendo wake kwa kuwa ni mkuu ukiwa ndani mwetu unatuelekeza katika njia inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema yeye ni kipatanishi kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika njia hii ya wokovu kuna mambo mengi ambayo tunayatenda, mengine kumbe hayampendezi Mungu. Sisi kwetu sisi tunaona tunaenda sawa, lakini kumbe hatuendi sawa na vile mapenzi yake yalivyo. Ndiposa akamtuma mwanawe aje atuonyeshe, atuunganishe na yeye kupitia kwa msamaha wa dhambi zetu. Kwa hivyo sisi tunapotenda dhambi, yeye anakuja kwetu, tunapompokea akiwa ndani mwetu, anatubadilisha na tunaiona njia iliyo ya kweli na yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hapo hapo Yohana hiyo hiyo hicho kifungu, rudi mstari wa 7, tuone maagizo jinsi Kristo anapotaka tuenende tukiwa na upendo wake ndani mwetu.
Kitabu ni Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjuaye Mungu.
Amen.
Mstari wa 8.
Ngoja kwanza. Anasema wapenzi na mpendane. Kwa hivyo katika yote tufanye nini? Tupendane. Tukipendana Kristo atakaa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tupendane, maana yeye mwenyewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukipendana Kristo atachukua nafasi ndani mwetu, naye Roho Mtakatifu aliye ndani mwetu atapata nguvu ya kutusaidia katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tufanye nini? Tupendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Maana tunaposema, tunapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana na hatuna upendo, je, Yesu atakuwa yuko ndani mwetu kweli? Ama tunakiri mdomoni na mioyo yetu iko mbali na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie tunapokiri ndani ya vinywa vyetu kwamba Yesu ni Bwana, upendo wa Kristo udumu ndani mwetu, ukae ndani mwetu, ili hata unapotazama mwenzako pale usimuone yeye, hata anapoongea usione lile ameongea kuwa ni lake ama limetoka kwake, bali ujue Mungu ako na sababu yako wewe kunenea hali kama hiyo. Lichunguze lile mwenzako amenena. Unapolichunguza na unapolitafakari, mwite Yesu akusaidie, akupe ufunuo ulio kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Yule ambaye afanya nini? Asiyependa. Yeye asiyependa anafanya nini? Hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Kwa hivyo ukiwa hauna upendo, ukitazama mwenzako utakuwa unaona yale anayopenda, anayotenda, utakuwa unayahukumu. Na katika Mathayo 7 inatuambia usihukumu, maana ukihukumu na wewe utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunapoona wenzetu wametenda jambo, labda wewe umeliona na katika hali zako huwezi mkanya, ingia magotini umuombee ili Mungu apate kumsaidia, maana huenda ikawa yeye mwenyewe yuko gizani hata ajue anafanya nini, lakini kwa kuwa Kristo ni nuru na yeye ni upendo, nuru yake ikishuka ndani mwetu ikiwa msaada wetu, basi upendo wako utajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee, rudi nyuma hapo mstari wa mlango wa 3 mstari wa 18 hadi 22.
Kitabu Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 18 inasema, amwaminie yeye hahukumiwi. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Unasoma
Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 18.
Anasoma Yohana wa kwanza 3:18 22.
Kitabu ni Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18. Inasema, watoto wadogo,
Watoto wadogo,
tusipende kwa maneno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambia watoto wadogo. Watoto wadogo ni kina nani? Watoto wadogo ni yule aliyemkubali Kristo awe mwokozi wa maisha yake, naye akafanyika kuwa mwana. Kwa hivyo huyo ndio mtoto mdogo ambaye anatembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia watoto wadogo, tusipende kwa neno ama kwa maneno. Tusienende kwa neno. Inamaanisha kwamba tusishike hili neno tukatembea nalo hivi hivi pasipo kutenda mapenzi yaliyo ndani ya hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapolishika hili neno tuwajibike, tusilisikie tukalishika tu pasipo kutenda vile neno linapotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema si wala si kwa ulimi, yaani tusio na ulimi mtamu na ndani ya mioyo yetu tumebebana na mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usihubirie wenzako na wewe ndani mwako umebebana na mizigo. Tuondoe hii mizigo, maana Yesu anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumpelekee hii mizigo atuondolee. Alafu ulimi wetu utapakwa mafuta, utajazwa chumvi. Nao unaponena unanena mambo yaliyo na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Ladha ambayo inaregesha yule anayekusikiliza katika njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bali kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema watoto wadogo tusitende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutende yaliyo kweli, maana tutende yaliyo katika neno. Tukisoma neno tukiliamini na kutenda vile linavyotuagiza, si hivyo tunaenenda katika kweli. Maana neno ni Kristo na Kristo ndiye kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 19. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe. Tukienenda kulingana na neno vile linalotuagiza, basi tutadumu katika ukweli, maana mioyo yetu itakuwa imetulia. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 20. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anayajua yote.
Amen. Amen.
Mstari wa 21.
Kidogo. Tunaambiwa hapa ikiwa mioyo yetu inatuhukumu. Unajua wakati unapotoka katika njia, kunayo hukumu inayokushuhudia ndani, inakwambia kwamba mpenzi, hapa huendi sawa, mbona umetenda hili, mbona unafanya hili? Lakini ukilidharau hilo utakuwa umetoka nje kabisa. Lakini unapokuhukumu, nawe piga magoti, mwambie Kristo nisaidie, najua hapa nimekosea. Unanyenyekea na unatubu, naye Kristo anafanya nini? Anakukumbatia, anakurudisha katika njia. Endelea.
Mstari wa 21. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu.
Amen.
22.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na tutayatenda yampendezayo machoni pake.
Amina. Anasema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu. Wakati unapotenda jambo na usikie wewe uko sawa, basi unajua kwamba uko katika njia sawa na unazidi kusonga mbele, maana Kristo atakuwa amechukua nafasi huko ndani mwako na anakupigania, anakutetea, anakuongoza katika njia inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Ndiposa hapa anasema isipotuhukumu tunao ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunao ujasiri wa kuomba lolote kwa Baba yetu. Maana ukiwa na mtoto wako ndani ya nyumba, alafu awe ana ujasiri kwako, maana humkemei kemei ama anapofanya jambo libaya unamnyorosha katika njia iliyo sawa, na anajua babangu hili hapendi, hili hapendi. Akiona yuko katika njia sawa, anakuwa na ujasiri. Hata akitaka kitu anasema mama, nataka hili, naomba unifanyie hili, baba, naomba hili. Na kwa kuwa mzazi anajua hilo ni jukumu lake, anatenda kulingana na vile inavyomuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukiomba kwa Baba yetu tukiwa na ujasiri ndani mwetu, anatutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunapewa mfano katika Yohana 15 ya kwamba sisi ni matawi na yeye ndio mzabibu. Na sisi hatuwezi kuzaa pasipokuwa ndani yake. Maana yeye akiwa ndani mwetu anatusaidia katika hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiomba lolote, maana yeye yuko ndani yetu, tukimwomba lolote anatutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Wafilipi 4 kuanzia 4 mpaka 7.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote.
Amen.
Tena tena nasema furahini.
Tunaambiwa tufurahi katika Bwana tena na tena tufurahi. Kwa sababu gani? Yanapokuja yakiwa magumu vipi? Yanapokuja yakiwa katika hali ile yanayokupata, ufurahi. Maana pendo la Mungu likiwa ndani mwako, wewe hautaona uzito wa lile jambo, hutaona uzito wa yale ambayo unayepitia, maana Yesu yuko ndani mwako. Unapata kufurahi na unasema Yesu nisaidie katika hali hii, maana sitaweza peke yangu pasipo wewe kunitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa pamoja nasi anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema tufurahi katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 5. Upole wenu unajulikana kwa watu wote. Bwana yu karibu.
Ehe. Bwana anasema upole wetu ujulikane kwa watu wote. Anaposema upole wetu anamaanisha nini? Unajua mtu ambaye desturi yake ni kuingia kwa maombi kila wakati ama kunyenyekea kila wakati, basi huyo anakuwa na njia zake zinakuwa za upole upole, hata kuongea kwake kunakuwa ni upole. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo anasema hiyo hali ijulikane na nani? Na Baba, maana haitakamilika ndani mwako kama yeye hajaijua. Unaponyenyekea na yeye, unyenyekevu wako ukishuka mpaka katika kilindi chake, naye akipokee, basi itajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amina. Anasema tusijisumbue kwa neno lolote, maana anajua yatapokuwa mazito, tusijisumbue, maana tunajua Baba yuko wa kutupigania, wa kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yakija kwetu, tujue ya kwamba Yesu yuko pamoja nasi na atatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anatuambia katika Wakorintho wa kwanza kuanzia 10, mlango wa 10, 12 na 13, anasema majaribu kwa mwanadamu ni kawaida, lakini anapotokea yeye yuko pamoja nasi, maana atatutia nguvu, tusije tukajaribiwa zaidi ya imani yetu. Na katika imani yako ni ya Kristo na yeye yuko ndani yako, basi ukiomba tu anajidhihirisha na anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na Sema pamoja na hayo majaribu atafungua milango yatatoweka, naye utastahimili. Bwana Yesu asimame, asifiwe. Utasimama ukiwa na ushuhuda wa Kristo ya kwamba yeye yuko pamoja nami, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kwamba yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tusijisumbue kwa lolote, maana yeye akiwa pamoja nasi si anatupigania, akiwa pamoja nasi anatutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bali tudumu katika neno, tudumu katika kila neno ambalo neno hili, katika kusali, maana kusali kuko ndani ya neno na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha yaliyo katika hali zote zile tushukuru, maana unaposhukuru yeye atakuwa kwamba huyu mwanangu kumbe anajua mimi niko. Maana unamwambia Baba, asante kwa kunipitishia haya, naomba tu unitie nguvu yangu na unisaidie, maana mimi ni mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika hali hiyo, yakija katika hali zozote zile, Baba atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Maana yanapokuja kwako, kama mwenzako akikuongelesha, hutamuona yeye, bali utamuona Kristo aliye ndani yake. Maana anakuongelesha ili ukapate kubali. Wewe ikawa wewe huendi katika njia sawa. Tafakari yale mwenzako amekwambia, yabebe, mwite Yesu akusaidie, naye atakufungulia njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema haja zetu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo tuliyo nayo tuimpelekee yeye, maana anayejua mwanzo na mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tukiwa katika hali hiyo ya kupokea upendo wa Kristo ukiwa ndani ya kilindi cha mioyo yetu, basi tutakuwa na amani na kila jambo katika njia yetu itakuwa ni njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ikija magumu utajua ni Kristo ameachilia, wacha nimwite yeye, maana anajua mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Naye atatusaidia maana yuko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Atahifadhi mioyo yetu na nia zetu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nawahimiza tuwe na nini? Na upendo. Tupendane sisi kwa sisi. Na ukiona mwenzako amepungukiwa, nawe unao uwezo msaidie. Na kama huna uwezo, muombee kwa Baba akapate kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwenzako amenenda katika njia isiyo sawa, msaidie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukaweze kuenenda katika njia iliyo sawa, na kikundi hiki ama kusanyiko hili litakuwa na amani na upendo wa Kristo unapojidhihirisha, Kristo atakuwa ndani mwetu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kwa hayo, tukiwa na upendo tutakuwa na hekima ndani mwetu na heshima itadumu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tutakuwa na heshima ya kuheshimiana sisi kwa sisi, tutakuwa na heshima ya kuheshimu hata wa viongozi, tutaheshimu hata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe tunasikia maneno pale alafu tunayabeba yote tunamfagia. Tuwe tunajuja mambo ya kumwelezea ama mambo ya kumpatia. Kama ni viongozi, uwe unajua mambo ya kumpatia kiongozi, si mambo yote unayesikia unampelekea. Maana nawe utafanya nini? Utamlemaza. Mchungaji yuko pale alishukishwa kwa ajili ya kuongoza kikundi hili. Nasi tusiwe tunabebea mizigo yote tunampelekea. Tuchuje yale ambayo yanaweza kupelekwa pale, yale ambayo tunaweza kupelekea Kristo atusaidie sisi wenyewe. Tunamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoenda kwake, tunaenda kwake kwa ajili tunataka mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa anasema huko sahihi, yeye yuko hapa na tunamwendea wakati tunahitaji, tuko na mambo yetu na tuko na mahitaji, tunaenda kwake. Mengine hata hahitaji tunampelekea, mengine hata ni kumvunja moyo wetu tunampelekea, badala tumuombee. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu anasema iko wakati atainua watu, maana huko nje kuna watu wako na kiu, watakuja watamzingira, na sisi tunaobebana na mambo yetu madogo madogo tutakosa hata nafasi ya kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Tutabaki tutatafuta njia ya kumfikia, tutaikosa, maana wako watu walio karibu pale wanao kiu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushukuru Mungu tukiwa mahali hapa, neno linaposhuka limeshuka kwetu.
Tusiseme neno limepita, limeshuka kwetu, litusaidie, lituongoze katika njia hii na safari hii ya wokovu, maana ni milima na mabonde. Tunapopandishwa milimani, tunajua yuko Kristo aliyeketi katika kiti chake cha enzi, na mahali pale ni mahali pa juu sana. Tunapomwita anashusha mkono wake na anatupandisha na tunakuwa washindi. Tunapoingizwa katika mabonde, tujue Kristo yuko pale. Tunapomwita anatuinua, anatupandisha, tunawekwa katika mahali palipo tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Nasi hapo tunakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hayo machache, wacha neno lizidi kuendelea mbele. Yesu awabariki sote. Tusimame tuombe. Tufungie milango.
Haleluya.
Baba wa uzima, uishi na kutawala, tunakushukuru na kuinua, tunasema asante. Asante Baba, umetembea nami kuanzia mwanzo hadi kufika mahali nimefika. Baba, nashukuru. Nasema asante Baba, maana ni wewe umeniwezesha. Tazama Baba, na sisi tukabidhi wapendwa hao ambao wamelisikia neno lako. Wacha neno hili Baba likawe muhuri ndani ya mioyo yao, likawe msaada Baba wakati wote wanaolihitaji. Baba, tunakushukuru maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Yule mwizi anayeinuka kinyume na kuliondoa katika mioyo yao, tunamkataa katika jina la Yesu Kristo. Tunarudisha kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha ukuu wako Baba, ukatuzingire, ukatuwezeshe Baba kuenenda katika njia inayokupendeza. Baba, tunasema asante maana hakuna mwingine kama wewe. Na ni kwako Kristo naomba na hata kuamini.